Dominic, unanifungia humu ndani we kama nani? Na kwa nini uamue kufunga mikono yangu? Nakuuliza Dominic, we ni nani kwangu hadi unifanyie hivi?
Lazima nikufanyie hivyo kwa sababu nataka kukuokoa. Inaonekana hauko sawa kabisa Juliet. Lazima nikuokoe. Lazima nikufanyie hivyo. Nimekufunga makusudi ili usiende popote. Nahitaji kutafuta mtu akuja kukusaidia. Siwezi kukubali Juliet uwe na hali hii. Najua kwamba tuliachana, hatukuwa na maelewano mazuri, lakini bado upande wa pili mimi na wewe ni ndugu, kwa sababu nimemuoa mdogo wako na mdogo wako ni ndugu yako, lakini mama mkwe ambaye ni mama yako pia ameniomba nitoe ushirikiano wa kutosha kwa sababu baba hayupo. Juliet, utanisamehe, lazima nikufunge kamba. Siwezi kukubali kwa kweli uwe na hali hii, siwezi kukubali, imenilazimu nifanye tu hivyo. Utanisamehe, naomba unisamehe, lakini nahitaji kukusaidia, utakuja kunishukuru baadaye.
Nakuchukia mjinga mmoja we Dominic, nakuchukia sana. Huwezi ukanifunga mikono yangu kiasi hiki. Na kwa nini unilete kwenye hiki chumba? Dominic, nakuchukia sana wewe. Mimi na wewe mahusiano tushamaliza. Au unachotaka nini kingine kwangu? Nyie shida yenu nimeshaijua. Nataka mniharibie tu mahusiano yangu yaliyotulia. Nataka mniharibie ndoa yangu mimi. Dominic, nikwambie tu kwa taarifa yako, sio wewe, sio mama, sio mdogo wangu. Siwatambui kwa lolote wala kwa chochote. Ninayemtambua mimi ni mume wangu tu. Ninampenda sana mume wangu. Mume wangu ni kila kitu kwenye maisha yangu. Kwa nini lakini mnataka kunitenganisha mimi na mume wangu? Kwa nini mnakuwa hivi nyinyi? Nasema hivi, Dominic, utanitambua tena kama kihelehele wewe. Jitu zima ovyo hata hujielewi. Kwa nini umeamua kunifanyia hivi mimi? Mimi na wewe tuna mahusiano gani? Nasema hivi, labda nife. Mama, Dominic amemfungia Juliet store. Ameamua kufanya hivi ili atafute mtu wa kuja kumsaidia kumtibu. Mama, dada nanuka, dada na uvundo. Dada mama ukimsogelea huwezi ukavumilia, lazima tu uzibe pua. Dada mama amebadilika. Atakuwa amelogwa dada yangu. Mama, inaniuma sana. Dada Juliet alikuwa ni mtu smart sana. Kweli mwanamtindo, leo amekuwa hivyo mama. Anatoa harufu kabisa dada yangu. Halafu anajiona yuko sawa. Muda wote anamwaza yule mganga, yule mganguzi yule mama. Yaani muda wote anamwaza yule babu. Dada Juliet sio bure mama. Inaniuma sana mimi. Mama, tutafute namna tumsaidie dada yangu. Mama, naumia sana. Dada yangu hakuwa hivi jamani. Kwa sasa ana ukurutu, ananuka. Dada yangu ananuka. Doris mwanangu, mimi ndio naumia kuliko hata nyinyi. Naumia kuliko hata wewe Doris. Naumia sana. Juliet ni dada yako, lakini mimi Juliet ni mwanangu. Nimemlea yule, nimemzaa, maumivu yote nayajua. Naumia sana hapa kumwona yuko kwenye hali hiyo. Usinione hivi. Yaani kama unahisi unaumia mwanangu, basi ujue mimi naumia maumivu unayoyapata mara 10. Nahisi maumivu makali sana kwenye moyo wangu. Kama unavyojua mwanangu Doris, uchungu wa mwana ujuaye mzazi. Yaani kwanza hapa nakuwa nahisi tumbo la uzazi linakatakata. Nikimwazia mwanangu alivyokuwa na sasa. Yaani ni vitu viwili tofauti. Na ninachojiuliza mimi, alifuata nini huko kama sio tamaa tu jamani? Kweli mwanangu Juliet ni wa kwenda kwa mganga, eti anaenda kutafuta dawa. Ona sasa alichokipata. Kweli Juliet ni wa kumpenda mganga yule babu. Mimi mwenyewe naweza nikamuita babu, lakini mwanangu anahisi eti kapata mume kweli, kapata mchumba. Mwanangu naumia sana, na kama unavyosema sio akili yake. Itakuwa huyo mganga kuna kitu alichomfanyia mwanangu, sio bure. Lakini naomba nimtambue, naumia kuliko hata nyinyi. Maumivu nayo yahisi, hata baba yenu hawezi kunifikia. Basi mama, inatosha. Inatosha, Mungu atamsaidia. Hata mimi mama naumia sana. Kumbuka sina ndugu zaidi yake. Nina dada mmoja tu ambaye ni Juliet. Tupo wawili tu.
Mama, kwa nini mimi nisihisi maumivu? Lakini yote kwa yote mama, tumwombe sana Mwenyezi Mungu aweze kumrudisha dada Juliet kwenye hali yake. Mama, nakuomba sana mama yangu, usiendelee kusema maneno kama hayo. Cha muhimu mama ni kumwomba tu Mungu aweze kumsaidia dada, aweze kupona na asiweze kupawaza tena huko alikotoka. Maana akili zake ni kwa yule tu mganga, sijui hata kampa nini, sijui kamlisha nini, Mungu ndo anayejua. Baba, siwezi kuendelea kukuficha na wala siwezi kuendelea kuweka jambo hili kwenye moyo wangu. Ni kwamba baba, kuna kitu nahitaji kukuambia. Kuna kijana baba nimempata, ana nia ya kunioa, anahitaji mimi niwe mke wake. Ni kwa kipindi kirefu sana baba, ni kama bahati nzuri au bahati mbaya, ulikuwa wewe una maandalizi ya harusi yako, kwa hiyo ikabidi mimi nisubirie kwanza babangu, utakapokamilisha tu na mimi nije nikwambie kuhusu swala langu. Nimeshamfanyia uchunguzi, ni kijana mzuri baba, mimi sijamuona kama ana tatizo. Alikuwa anahitaji kuja kujitambulisha kwako, kutoa posa. Baba, babangu, sina kumwambia tofauti na wewe. Nimeona nikushirikishe jambo hili. Ananipenda na ana nia ya dhati kwa.
Ni jambo jema sana binti yangu. Amina, una haki ya kuniambia chochote. Amina binti yangu, ni haki yako kufanya maamuzi ya kuchagua yeyote umpendaye. Sina uamuzi wa kukuchagulia mchumba, wala sina uamuzi wa kukuchagulia mtu ambaye anaweza kaishi na wewe kwenye maisha yako. Isipokuwa kitu ambacho inabidi ukiangalia Amina, muangalie mtu huyo. Je, ni mkweli? Anachokisema yuko sahihi? Anamaanisha? Unajua Juliet, mtu anapokuona uko kwenye nafasi fulani au unafanya kazi, anakuwa anatamani kuwa nawe kwa sababu ya kile kipato ulichonacho. Ila wewe kama utaridhika naye na ukagundua hana ujanja ujanja, basi mimi sina neno na kuruhusu kwa moyo mmoja. Mwambie aje tuzungumze naye, lakini kikubwa niweze kumuona nimtambue na mimi pia. Unajua wewe wajua zaidi kuliko mimi.
Mimi baba naona kama ni mkweli, kwa sababu kwanza anafanya kazi kama anayofanya mimi. Nadhani tupo kitengo kimoja baba, sio kwamba ni mtu tu aliyekaa, hapana. Mtu anayefanya kazi na mimi kabisa, na ndio maana akavutiwa na mimi, akahitaji kunioa. Babangu, mimi navyohisi kabisa yule ametulia, na kwa uchunguzi mdogo niliofanya, nahisi ni mwanaume sahihi sana kwangu. Kilichobaki tu babangu aje na wewe umuone. Umuone mwanaume anahitaji kunioa mimi. Baba, mimi nasubiria jibu kutoka kwako babangu. Mimi sina tatizo kabisa. Japo sio kijana, ni mtu mzima kiasi. Utamwona tu baba atakapokuja.
Mama, kuna jambo la ajabu limenikuta huko. Nimeona kwamba bora nije nikuulize. Hilo jambo limenishangaza sana mama. Nimejiuliza maswali mengi sana. Huyo nilimkuta humo ndani ni baba sahihi wa mchumba wangu au yukoje? Maana mtu huyu ninavyomfahamu sidhani kama angekuwa ana binti kama yule. Mama, hili jambo limenishangaza. Naweza nikasema kwamba sina imani naye mama, sina imani naye.
Ah, kijana wangu, mbona unapaniki hivyo? Jitulize kwanza moyo wako. Kwani unapaniki hivyo jamani? Kwani unakuwa na wasiwasi unapoongea na mimi? Ujue kabisa mama mkwe ni sawa na mama yako. Kwa hiyo usiongee unajikunja kunja. Usiongee ukiwa una hofu mwanangu. Ongea kabisa ukiwa umerelax, ujue kabisa upo na mama yako. Tena mama yako mzazi kabisa. Mwanangu, hebu naomba uwe tu kawaida mwanangu. Usiwe hivyo kama hiyo hali uliyokuja nayo. Niulize tu mwanangu, jambo lolote lile unalohisi limekutatiza, niulize. Wewe ni mtoto wangu, nitakujibu vizuri sana mwanangu, lakini kwanza acha kupaniki.
Acha kabisa kupaniki mwanangu, ondoa hofu, upo na mama yako. Sawa kijana wangu.
Ni kweli mama. Unajua mimi sijapaniki. Isipokuwa jambo nililokutana nalo huko ndani ni kama surprise hivi. Huyu baba ambaye nimekutana naye huko ndani ni baba ambaye namfahamu. Ni baba ambaye tumekutana maeneo ambayo sidhani kama angeweza kuwa na binti kama huyu. Lakini tulikutana wote pamoja, watu watatu. Nilikuwa mimi, ana wangu na yeye mwenyewe. Alikuwa amezamia tu kwenye nyumba ya Kazola na alikuwa rafiki yake na babake na Kazola. Nilivyomkamata nikamweka kizuizini, lakini baadaye nikampata huyu mchumba wangu Ana. Tulikuwa hatujafahamiana kabla. Naye pia nikamweka kizuizini. Hawakuwa na dalili kwamba wanafahamiana watu hawa, na inavyoonekana huyu asingeweza kumzaa huyu mchumba wangu. Mama, tafadhali naomba niambie tu ukweli, huyu ni baba sahihi wa binti yangu au ni baba bandia tu? Mama, naomba niambie.
Kijana wangu, kwani wewe umepata mashaka gani? Ni mume wangu ndio, nimezaa naye, sema tu tulizaa wote tukiwa vijana wadogo.
Ni kweli nina shauku kubwa sana. Nina shauku kubwa sana Sofia, mke wangu, ya kumshuhudia mwanangu. Nahitaji nimpate mtoto. Sofia, natamani kusikia sauti ya kichanga. Natamani kusikia sauti ya mtoto mdogo akiniita baba, japo kwa kukosea kosea, lakini natamani kuona vidole vya mtoto mchanga vikiyashika mashavu yangu nikivichumu pia. Natamani kukibeba kichanga changu kwenye viganja vyangu nikibusu. Sofia, siwezi kukuelezea kiasi gani ninavyotamani kumuona mwanangu. Kwa kweli natamani mtoto. Najiuliza sana, ukiwa na upweke huu hadi lini Sofia? Basi Mungu anajua.
Kazola mme wangu, mimi pia natamani. Shauku yako haiwezi kanifikia mimi. Shauku yako ni ya kweli, matamanio yako ni ya kweli, lakini mme wangu Kazola, hauwezi ukafikia mimi hata kidogo. Mwenyezi Mungu alinionjesha, akaniwekea kiumbe kwenye tumbo langu. Ilifikia hatua nikaanza kumsikia mwanangu akicheza tumboni, akinikanyaga baadhi ya maungo yangu. Ilibaki kidogo tu, yaani nikaishia kuonjeshwa uji mdomoni, lakini hata chakula sikukila. Kazola, nikikumbuka naumia sana, lakini yote kwa yote tunamwachia Mwenyezi Mungu, maana Mwenyezi Mungu ndo anayejua kila kitu. Huwezi ukajua Mwenyezi Mungu amepanga nini juu yetu. Mwenyezi Mungu ndio mjuzi zaidi. Lakini mme wangu, natamani sana niwe na mtoto, natamani kuliko hata wewe, na ninaumia sana.
Tazama Sofia, tuna mali, tuna miradi, tuna kampuni nyingi tu. Binafsi wewe una kampuni yako, mimi na kampuni yangu, lakini tuna kampuni pia ya familia. Tuna wazazi wanaotupenda, tuna kila kitu, tunakula tunavyotaka, tunaendesha vipandwa tunavyovitaka, tunavaa nguo tuzipendazo, lakini hatujabahatika kupata kitu kimoja tu katika maisha yetu. Hatujabahatika kupata mtoto. Najiuliza, kwa nini mali zangu zisipotee zote nikapata mtoto? Kwa nini kampuni zangu zisiishe zote nikapata mtoto? Kampuni naziona hazina maana tena, pesa hazina maana tena.
Kazola mme wangu, usiseme hivyo, kwani unazidi kupasua pasua vipande moyo wangu.
Tena mume wangu, mimi naumia kuliko hata wewe. Kwani Mungu ameamua kutuadhibu sisi? Mwenyezi Mungu ameamua kutupa mtihani huo. James, mara zote umekuwa ukisema maneno haya kwamba ukikutana na mimi ni mwanamke wa kipekee kabisa. Kwanza nakuridhisha vizuri kitandani na kufanya kila kitu unachokitaka na kufikisha unapotaka. James, unasema mimi ni mwanamke mwepesi sana kitandani, hakuna kitu unachohitaji ambacho sikufanyii. James, umekuwa ukinipa sifa kede kede na unanipenda kuliko. Nikihitaji pesa kiasi chochote kile unanipatia, nikikuhitaji muda wote ule unakuja. James, sijui kama hizi sifa zote hizi ni za kwangu kweli, maana kuna maneno nimekuwa nikiyasikia mtaani, nahisi kama huu ndo mwisho wetu. James.
Mwanaidi, ni kweli unachokisema. Hivyo unajua tangu nimeajiriwa huku, wewe umekuwa ukinipa company sana Mwanaidi. Unajua Mwanaidi, nikiri kabisa kwa mdomo wangu kwamba wewe ni mwanamke fundi sana kitandani. Lakini ni mwanamke ambaye wa kipekee sana. Unajua kunihendo sana napokuwa kwenye nyakati ambazo unahitaji kuwa na mwanamke. Lakini Mwanaidi, kama unavyojua, mimi nimekukuta ni mwenyeji wa mji huu. Na hizo tetesi unazozisikia Mwanaidi ni sahihi kabisa, ni za kwangu. Nahitaji kuoa Mwanaidi. Nilikuwa nawaza kwamba nisitishe uhusiano wangu mimi na wewe. Ni kweli tumekuwa tukiwa kama wafanyabiashara, tunafanya biashara mimi na wewe. Unakuja kwangu na kulipa pesa, unanipa kile ninachokihitaji. Lakini imefikia hatua tukawa watu wa karibu sana kupita kiasi kulingana na huduma unazonipatia. Ila mwenzako natafakari sana, nafikiria nahitaji kuoa tena sasa. Nahitaji kuoa mwanamke mimi.
Kwa hiyo James, kama kweli unahitaji kuoa, hivi kweli ulishindwa kufikiria kwamba utanioa mimi? James, kama kweli mimi nakufikisha kileleni, mimi ni mwanamke unayenipenda, nakupa unachokitaka, na kuridhisha mwili wako, na kuridhisha moyo wako. Kwani huyo mwanamke unayehitaji kumuoa ana maajabu gani tofauti na mimi? James, elewa kwamba ukioa mwanamke mwingine utakuwa umenifanyia ukatili wa hali ya juu sana mimi. Kwani mimi na tofauti gani na huyo mchumba wako? Nakuomba sasa James, kama hamjafika mbali sana na uchumba wenu na huyo mwanamke, acha basi kumuoa yeye, nioe mimi James. Mwenzako nakupenda sana, kwako sijiwezi. James wangu, naomba unifikirie mimi unioe tafadhali, nakuomba sana.
Kwa hiyo ulitaka nikudanganye? Ulitaka nikwambie kwamba nakupenda? Ulitaka nikuchezee mwili wako afu baadaye nikwambie kwamba sina mpango na wewe? Mimi nilikwambia wazi kabisa, ninakupenda kama mtu ambaye ni wa karibu sana kwangu. Unajua Chiku, kati ya vitu ambavyo mimi huwa siwezi kuvifanya ni kuongea uongo. Nimekuwa mamangu akinihusia sana kuhusu kuzungumza uongo kwamba ni kitu kibaya kuliko maelezo yoyote yale. Lakini mbali na hapo tu, imani yangu inanizuia sana kusema uongo kwa sababu uongo unaletaga chachu ambayo inaweza kusababisha mauaji au mauti na kukosanisha watu kabisa. Naomba Chiku nisamehe kwa kuwa mimi nilikuwa mkweli zaidi kwako. Nilikuwa mkweli kiasi kwamba sikutaka kukudanganya wala kukuvuruga akili yako hata kidogo. Lakini siwezi kukuongopea. Chiku, mimi nampenda Diana kama mwanamke wangu.
Basi inatosha, inatosha Azam. Sidhani kama kuna haja ya kuendelea kumtaja mwanamke wako mbele yangu, kwani huwezi ukaongea tu hadi umtaje huyo mwanamke. Yaani Azam, najua mimi ulinigeuza tu kama daraja ili uweze kufikia mafanikio yako. Umesahau kabisa kwamba mwanamke alivyokuvuruga ukawa unatamani hadi kufa. Ulikuwa una nini wewe Azam? Ulikuwa ushakata tamaa, lakini Mwenyezi Mungu mimi kanipa uwezo wa kipekee kuliko wanawake wote duniani. Nikahakikisha narejesha furaha yako, narejesha amani iliyokuwa imepotea moyoni mwako, mtumaini nikayarudisha tena kwako, ukawa umepona. Baada ya kupona tu kanaona mimi ni takataka, sifai kwa lolote kwa chochote.
Ukasahau kabisa kwamba huyu mwanamke ilikuwa inataka kaolewe na mwanaume mwingine na akuache wewe, na alikutamkia maneno mabaya sana, lakini leo unamuona yeye ndio kila kitu kwako.
Hapana Chiku. Chiku, unakosea kusema kwamba nisikutajie mwanamke wangu mbele yako. Tuko kwenye mazungumzo ya amani tu. Na nikupe tahadhari tu kwamba usiseme kwamba ulinifanyia vitu ambavyo mwanamke mwingine asingeweza kunifanyia. Mimi na mchumba wangu Diana tulikuwa kwenye wakati wa mpito, wakati ambao kila mmoja wetu alikuwa kwenye wakati mgumu sana. Ni nyakati ambazo mwanadamu yeyote yule anazipitia. Ni nyakati ambazo kwenye maisha lazima zinatokea. Ni nyakati ambayo iwe mahusiano, iwe ndoa, lazima mtakwazana. Ni nyakati ambazo hata ndugu zetu waliotutangulia walizipitia pia. Ni kwamba hata migogoro ya ndoa ilianza kabla yetu sisi. Sishangai kuona mahusiano yanapata migogoro Chiku. Ila usijisifu na kusema kwamba wewe ndio ulikuwa mwanamke pekee na mwanamke bora sana kuliko wanawake wengine Chiku. Unakosea, unakosea sana Chiku.
Ama kweli nimeshaamini wanaume wote ni mashetani tu, wanaume wote ni mbwa, ni mbwa kabisa. Yaani najiuliza sana mimi, ni kwa nini wanaume wote wasingeteketea nikabaki tu mimi? Hivi aliyewaloga ni nani? Nani aliyewaloga nyinyi? Kwa hiyo nyinyi mliletwa ili muweze kuumiza tu nyoyo zetu. Sitamani kuona sura ya mwanaume yoyote yule mimi hapa. Natamani jione mwenyewe tu. Nawachukia sana wanaume. Nawachukia kuliko kitu chochote kile duniani. Natamani wote mteketee nibaki mwenyewe.
Kwa hiyo unaanza kukufuru kwanza kusema kwamba sisi wanaume wote hatufai. Wanaume wote sisi ni mbwa. Unakosea. Kwa hiyo kama sisi wanaume wote ni mbwa na babako ni mbwa, mzee Laban ni mbwa pia. Na kama ni mbwa babako, ni mbwa wa jinsia gani? Naomba uniambie, babako ni mbwa wa jinsia gani kama unatuita sisi wanaume ni mbwa?